17,000. Nikatoa hela nikamlipa. Nimeondoka nimebeba koka ya kopo, yani kwa unyonge sana, vinaniuma kuviacha mezani. Nimeishia kunawa. Lakini bado akili inanipa inaweza ikawa histori. Kaingia kwenye gari. Ninaondoka na karibia karibia Same hapa. Sioni gari nyuma. Kaanza kujiuliza nirudi nini? Yaani naenda taratibu tu. Moyo bado haujaamini kama nafatwa. Nakuja kupeleka jicho hivi, nakuta ile Nissan iko hapa inaomba site. Bado moyo ukanidanganya. Kifo unakijua ila sema tunashindwa kukikwepa. Moyo ukaniambia hivi, hao wana safari zao. Lakini nikasema hivi, ngoja niwapishe kwa sababu hapa ni mjini. Ngoja niwapishe nione. Nikawapisha wakakaa mbele yangu. Pale mjini Same nikitaka kuwapita wanasogea. Nikitaka kuwapita wanasogea, nikajua hii ni ndoa tayari. Nikajua huu ni mziki tayari. Kwa hiyo walikuwa wananizuia ili tumalize mji ndio ni block. Nikasema ligi inaanzia hapa hapa. Eh bwana, Mungu ndo anajua. Ila cruiser na 180 ilikuwa inaenda mpaka 175. Mpaka leo siamini kwa nini iko salama. Mpaka tukafika mahali tukakwanguana kabisa kuua site mila. Mimi nimetembelea kwenye mahindi ya watu. Baadaye ndio kaona da huyu jamaa kawasha. Wakageuka karudi. Nikaenda nikaripoti Moshi miaka mingi kidogo. Nikaripoti pale. Nikasema bwana hii gari bwana tunaisikia inavizia vizia sana maeneo haya. Akasema watajaribu kuifuatilia. Mwanza hoteli hapo, gari hiyo hiyo. Nimefika hapa asubuhi nampigia simu tajiri anasema niko Mwanza hoteli hapa Bureau Exchange pale. Nikasema ngoja nikapaki pale nimsubiri, tunaenda naye Geita. Nikapaki pale nje. Nimepandisha vioo, gari cruiser bado ina makaratasi, lakini kwa nyuma kwenye taa nyuma, jamaa alinigonga pale, taa imebomoka nyuma. Basi wakati nilikuwa nishawapigia simu. Kashtukia jamaa watatu wanagonga, wote wana mifuko ya lamu. Nagonga, nikashusha kioo. Vipi jamani? Nilivyoachia kitu hivi nikajua hii ni ndoa tayari. Hapa napokea mahali mwenyewe na naolewa mwenyewe. Wakaniambia brother, samahani sana sisi ni wafanyabiashara, tunaomba tukimbize Usagara. Kwa uzoefu wangu mimi na elimu nilionayo, sikuuliza hata wanaenda kufanya nini. Nikamwambia brother, lakini ipo. Lakini nikamwambia lakini Usagara, nikamwambia twende Usagara, lakini wewe angalia hata gari mwenyewe si unaiona. Ah, mna tupunguzie. Nikamwambia shilingi ngapi? Akasema tukupe 200,000. Nikasema sifanyi hiyo biashara. Kama mnataka wekeni 350 hapa. Jamaa wakajadili wakakubali. Wao wanajua huyu fala leo tumempata na ataenda kurudisha hii hela na viboko juu. Na mimi ninawaambia hapa hamlambi unga. Wakatoa ile hela nikahesabu na mimi nikahesabu, nikaweka mfukoni, nikashuka nikaloka. Nikawaomba samahani. Ninaomba nimuone mwenye gari bosi wangu, nimtaarifu kwamba natoka. Ili nisifukuzwe kazi, ila kitatu siwezi kukaa naye mwaka. Wakasema hii ni vizuri sana. Nikaingia reception, nikatokea hapa sasa hivi wanauza simu, nilikuwa na Kayonza Pharmacy. Nikaenda Liberty na ni Tivoli pale. Tivoli nimefika nikakuta taxi zimepangwa pale, nikaangalia nikakuta haka nikapya. Nikasema taxi, jamaa kaja. Wapi Usagara 35,000. Shasha bwana hii hapa. Naenda pale kwenye parking ya Mwanza Hotel kuna kaka zangu hao watatu wakimbiza Usagara. Kauza kesi. Boda boda ungefanya hivyo? Boda boda sasa hizi hata lile jina la umarehemu lingekuwa limeisha. Wangekuwa wanasemaga ah, yule mtoto fulani alishakufa. Maana ukiwa na hela watakuita marehemu siku nyingi kidogo. Sasa wewe kama mimi hivi unafikiri jina marehemu litakaa? Haliwezi. Sasa nikaja nakimbia. Ah, see, huyu bwana naona wamejifungia, tunagonga mlango hawafungui na wana kikao. Sasa naomba muondoke na hii gari hapa, hii ya blue. Jamaa akageuka toka iangalia. Ah, biashara gani sasa hii bwana? Nikamwambia brother, mnisamee bure, hii hapa ni yangu. Dereva akatoka, hajui namuuzia kesi. Akatoka. Brother, hii ni ya kwake, huyu ni brother wangu huyu. Na mimi namwambia kama hivyo hivyo uondoke nao. Baadaye majamaa yakagoma. Yakaanza kufoka. Atuchelewesha bwana. Wewe kwenda Usagara hapa mpaka unaenda kuchukulia gari nyingine. Sisi tunataka twende na hii mashine bwana. Na mimi nawaangalia nawaambia poleni sana. Mngejua elimu iliyo ya udereva kujana. Kwanza mliovaa vaa tunakufika hapa nikajua nyinyi wezi. Lakini siwezi kuambia. Baadaye ikabidi warudishie hela yao. Yule jamaa akaniambia nimpe 5,000 kumtoa kwenye foreign. Story ikaishia pale. Sasa niambie sasa, dereva taxi wa leo haya anaweza akasema nikamuuliza mtu.
Matokeo yake unakuta kafungwa kamba, kaning'inizwa mahali, wamechukua na suruali, anashindwa hata kuongea ili kuwaje. Lakini mtu yeyote anayekuja kukudhuru hawezi kuja kwa kukubembeleza gharama, hawezi. Cha kwanza ni hicho. Mtu anakodi gari yako, unamwambia 400,000 nakata natoa, jiulize anaenda kupata faida shilingi ngapi? Lakini bodaboda ukimwambia bwana twende Tinde pale, bwana pale Tinde ni 60, nitakupa 65 na mafuta. Twende. Muombe njiani, bwana hivi niendesha, nakupa. Si umeshamtolea mahali. Kila unachomwambia anaogopa asije akakuuzi ukakataa hela yako. Mtu kama ana shida, ana mgonjwa, hawezi kukodi gari yako kwa 200,000 apeleke mgonjwa, atakubembeleza. Kwa sababu ile ni kitu ambacho hakina budget. Nani ametenga hela kwamba wiki hii ataugua mama watoto, ataugua na mtoto wangu wa mwisho? Nani katenga? Vitu vinakuja bila budget. Kwa hiyo mtu kama ni mkweli atakuja kuombe, bwana sina hii laki, nina 20,000 tu, nisaidie niende, nikirudi nitakulipa. Huyu ndo tunasema ana shida, si ndio hivyo? Eh bwana twende, shilingi ngapi? 200,000. Chukua twende. Jiulize kwamba hivi kwa nini imekuwa rahisi hivi 200,000? Kwa nini? Anataka gari au ananitaka mimi? Manake vyote anaweza akachukua. Anakuchukua na kupeleka, unamfanyia kazi siku mbili alafu ndo anakuachia, unaonekana unasema aliteka. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hii lazima tuambizane huko mtaani. Ni hatari sana unapokuwa na gari bila kujali ni mbovu, bila kujali imechoka, kwa sababu gari inaweza kufanya kazi nyingine ya ziada na ikaachwa hapo hapa Shinyanga. Sawa jamani? Mimi naomba niwaachie hapo. Kama kuna matangazo, tangazo langu la muhimu sana, kesho ni siku ya mwisho. Tutakuja hapa kupeana vyeti, sio kuja kufundishana. Kesho. Labda kama kuna maswali mangapi mangapi tunaweza tukajibu. Tumependekeza sisi kwamba kwa sababu ni siku ya mwisho, basi angalau tukutane saa 6 ili kila mtu achukue cheti chake aende. Sasa jukumu lenu nyinyi kusema huo muda rafiki au sio rafiki.
Saa 4. 4 asubuhi.
Huyu anasema saa 4, kuna mtu mwingine anasema wawili saa 4, wengine wanasema tufanye saa 6. Mimi ninajua tufanye saa 6. Angalau mtu atoke amekula kabisa. Maana sasa hivi kwanza kuna watu wanasinzia. Saa 6 angalau ni muda mzuri, mambo yetu tumeweka sawa. Ule muda wa kwenda kutafuta kivuli ndio tutakuja tukae hapo, si ndio hivyo?
Funza.
Ndio.
Saa 6 ni muda mwafaka.
Muda mwafaka sawa. Na mimi niliona hivyo.
Au saa 4 wala mambo yao.
Saa 4 wengine tutakuwa tujapata chai. Na najua hawa ni kama wale wanaonana saa 6 usiku.